Nipone wapi mie? Poza moyo wangu, safari ya maisha yangu imejaa miba. Najua mimi ni dhahabu, kipita kwenye moto itang'aa tena. Poza moyo wangu, nionyeshe njia, nahitaji amani. Maisha halisi na Kijumbe Brandi, nionyeshe njia, Kijumbe Brandi.
Haya, karibu sana rafiki popote ulipo. Asante kwa kuchagua kusikiliza 87.5 Radio Kila FM. Karibu katika wasaa wa maisha halisi. Naamini umetulia pahala na unafuatilia zaidi kutaka kujua yapi zaidi yanaendelea kupitia kisa na maisha ya rafiki anaitwa Chesco. Wewe ambaye umefuatilia, basi leo tunasogea sogea, ndio wala hujachelewa. Naomba nikukumbushe kidogo tu, pengine kwa siku mbili tatu hivi umetamani kujua nini kinaendelea kwa Chesco, lakini pia kuna maendeleo na fungua Kila FM. Hujafahamu nini kinaendelea, basi tuna simulizi nzuri kweli kweli. Rafiki anaitwa Chesco, yeye ametuamini kutupa kisa chake na anatueleza yaliyokutana nayo kwenye maisha yake. Wiki iliyopita Chesco alikwama akatueleza. Akatuelezea umefika wakati amepata nafasi ya kufika mjini na yupo binti aliyemuita na anamuelezea sasa kwa nini kamuita. Na Chesco anasema binti huyo anamuelezea jambo alilofanya siku ya shughuli, Chesco akiwa kama kibarua msaidizi wa mama anayefanya shughuli za mapishi katika sherehe hii. Chesco anasema walikwenda na dada yake kwa ajili ya kupika, lakini safari hii ikazua mengine mengi. Ndiyo yayo mengi yaliyozuliwa kupitia safari hii ndio yaliyomleta Chesco mjini, na huyu dada anamuelezea kwamba sasa ameishi ama yuko kwenye mahusiano na huyu baba kwa muda mrefu kweli kweli, lakini hajawahi kumweleza ukweli wake, anafanya kazi gani, sijui kwa nini anamficha, lakini anaona baba huyu anaanza kuweweseka kama kuna kitu amekipoteza, ambapo ni yale madini, ambapo Chesco anasema huyu dada anamuelezea kwamba yeye ameshauza, ameshapiga bei na anataka afungue biashara, ambayo biashara hii atamweka Chesco. Atamweka Chesco, atasimamia kwa sababu tu ya ule uaminifu wake. Ndiyo Chesco hii leo Jumatatu anasema. Chesco anasema basi mimi nikawa namsikiliza kwa sababu ndo anazungumza hapa. Nakumbuka kanieleza mimi nimeshachunguza, nimeshamfanyia utafiti, naona kama kuna kitu anakihisi lakini hajui ni mimi, kwa sababu ni mtu ambaye amenificha kazi yake. Anapenda kunipa pesa, ananihudumia. Unajua tena wadada wa mjini, yani huyu mimi ananihudumia kweli kweli, ananipa kile anachotaka, lakini sijui kwa nini hajawahi kuniambia anafanya shughuli gani. Zaidi naona kuna vimiradi ambavyo mimi najua vipo ambavyo yeye ananionyesha, lakini chanzo hasa cha pesa zake hajawahi kunielezea. Lakini Chesco, mimi nimeamua nijiongeze, nataka nifanye shughuli zangu.
Nimeona unaweza kusimama kwenye biashara yangu. Chesco anasema nilishtuka, nikamwambia sasa atakapogundua uone kama mimi utaniweka kwenye mazingira magumu. Unafikiri biashara utakayoifungua akinikuta na akijua umefungua biashara sitajua kuna kitu kimefanyika? Chesco anasema huyu dada akaniambia wala hajui, hawezi kujua kama ni mimi nimefungua. Wewe nitakuunganisha kwa rafiki yangu, na huyo rafiki yangu wala hata mjue, na si rahisi kujua hata kama mimi na biashara huku, si rahisi hata ajue. Mambo ni mengi, mambo ni mengi sana Chesco. Mimi siogopi kitu. Siogopi kitu. Kwanza mtu mwenyewe ana wanawake wengi, atakuwa anahisi ni nani kamchukulia hivyo vitu vyake, kwa sababu kwenye gari yake anapandisha wanawake wengi sana, sio mimi tu. Unajua tena mtu akiwa na pesa, tunaompenda ni wanawake wote. Yaani tunampenda kweli. Hakuna mwanamke ambaye huyu baba akamshawishi kwa maisha ya kimjini mjini hapa, amwahidi kumfanyia mambo anayonifanyia mimi, alafu eti amkatae. Kwa hiyo tunaamini, mimi naamini tuko wengi na huwa anapandisha watu wengi, afu ni mlevi sana. Kuhisi kama kuna kitu amekipoteza atakuwa anajua, kwa sababu hakuna binadamu ambaye anapoteza kitu asijue, hasa kitu chenye pesa nyingi kama hiko. Ila kujua ni nani, hapo ndo tumemchanganya, kwa sababu kwenye gari lake wanapanda wanawake wengi. Mtu watotozi sana. Chesco anasema nikamwambia basi sawa. Chesco anasema dada akaniambia basi utatulia hapa kwenye wiki mbili tu mambo yangu yatakuwa sawa. Utatoka hapa na nitakwambia wapi utakuwa unaishi. Nimekuamini, nataka unifanyie kazi, lakini nakuunganisha kwa mtu. Kila kitu mimi nimekifikiria, wala sitaki watu wajue ni biashara yangu. Nataka watu wajue ni biashara ya mtu mwingine. Chesco anasema huyu dada akanisisitiza, akaniambia nataka unifanyie kazi nzuri. Na kuamini, nimekupenda sana. Kwanza ni mcheshi, alafu mtu achoki kukutazama. Biashara yangu najua itachangamka. Chesco bwana, yani hata nikikutazama tu hapa nijisikie tu kucheka. Chesco anasema nikamwambia kuona mapembe mimi. Na mapembe, yani Chesco anasema unajua mimi ni mtu ambaye ni mcheshi, yani ni mcheshi mcheshi, yani ni mtu wa kupenda vituko. Kwa hiyo viutani utani basi yeye anapenda kweli kweli. Chesco anasema kweli niko hapa nasubiri mpango wake ambao ananielezea kwamba utakamilika na tunakwenda kwenye hiyo biashara. Ndio. Chesco anasema siku zikasogea. Nakumbuka ulifika wakati siku zikafika zikakamilika, na siku hiyo dada akanipeleka kwenye moja ya biashara yake. Nasema ni moja kwa sababu si moja kafungua. Ndio. Akaniambia nafanya mambo mengine, lakini kwa biashara ambayo nimemweka mtu nayemwamini ni hii. Vingine hivyo navifanyia nyumbani kwetu. Shughuli zangu za ufugaji mama yangu anasimamia na ndugu zangu. Unajua shughuli ikiwa nyumbani tena, lakini jicho langu, nguvu yangu nimeweka kwenye huu mradi. Naomba usiniangushe. Chesco anasema huyu dada alinipa mtu, sijui ni nani kwake, lakini alinipa mtu wa kukaa naye ndani ya mwezi mmoja niweze kuzoea. Ni biashara kubwa sana. Chesco anasema dada alifungua hardware kubwa kwelikweli. Ndio, ni biashara kubwa sana. Nasema kubwa kwa sababu kwa huyu mwanamke, kwa huyu binti, yani ni dada, yani ni binti mdogo, kumiliki kitu kama hiki kwa nyakati kama hizi ni kitu kikubwa sana.
Fungua hardware kubwa kweli kweli, hardware kubwa, na naelezea hapa, lazima ukae na mtu kwa mwezi mzima, kukiwa na ulazima wa kuongeza pia hata mitatu, ili ujue vitu vingi. Chesco anasema basi mimi niko hapa na sehemu ambayo mimi ninaishi. Chesco anasema udada alinipa sehemu ya kuishi ambayo ni kwa rafiki yake. Huyu rafiki yake ambaye wanaaminiana sana, rafiki yake kipenzi kipenzi. Na mara zote, mara nyingi rafiki yake huwa anapita hapa, yani kuonyesha kama biashara ni ya kwake, lakini si ya rafiki yake. Ndio. Huyu rafiki yake anafanya kazi, ni mwajiriwa. Kwa hiyo mara nyingi anapokwenda anapita hapa asubuhi, na anapita kwa sababu ananileta mimi hapa, ananipa lift. Nafika hapa, nafungua duka, yeye anapita. Na muda wa jioni pia hufanya hivyo. Lakini katikati ya wiki basi huyu bosi wangu ambaye ndio huyu dada amekuwa anakuja na kuangalia biashara inakwenda vipi, na kwa mara chache sana. Lakini mimi ni kijana mwaminifu sana. Namshukuru Mungu, malezi na kiu nilionayo ya kupambana. Natamani siku moja kukutana na kaka yangu. Natamani siku moja niweze kufanikiwa, kwa sababu maisha ya nilipotoka nyumbani kwetu ni magumu baada ya kupoteza wazazi wetu wawili. Yani baada ya wazazi wetu kufariki. Kwa hiyo maisha yamebadilika. Ndio. Chesco anasema shughuli kaanza, kazi kaanza hapa. Nakumbuka siku zinasogea, tunapambana. Mimi na kiu ya kufanikiwa, kwa hiyo ninakuwa na wepesi kweli kweli kushika na kuelekezwa. Ndio. Chesco anasema huyu kaka alikuwa hapa na ananielekeza, lakini mara nyingi anazungumza, yani mara nyingi anaongea na simu na huyu bosi wangu, yani na huyu dada. Nakumbuka siku moja nikamweleza, nikamwambia nakushukuru kwa kuwa mzuri wa kunielekeza. Wewe ni mwalimu mzuri sana bro. Akaniambia kuna shida. Sasa nisipopambana kwa ajili ya jambo la mpenzi wangu, unafikiri nitapambana kwa ajili ya nani sasa? Chesco anasema nikamwambia aha, kumbe wewe ni shemeji yangu. Sasa ndio maana basi ulikuwa unanielekeza kwa uchungu sana. Nashukuru bro, naelewa, nimeelewa. Chesco anasema mara nyingi wanaongea na simu kweli kweli. Mara kwa mara wanaongea na simu. Chesco anasema huyu kaka kaniambia yes, yani huyu mimi ni mwanamke anayempenda sana. Chesco anasema nikamwambia ni kweli. Yani ninaona kabisa. Nakumbuka muda ukasogea, muda wa mafundisho, yani kwa kipindi ambapo niko naye amekaa mwezi, lakini mimi nimeelewa mapema sana. Kwa sababu uzuri vitu vinaandikwa bei, lakini pia navijua mapema kwa sababu vitu vinavotoka mara kwa mara navijua. Vinanifanya nivijue kwa haraka. Mtu anakuja sijui ni misumari, mtu anakuja sijui ni nini, kwa navitamka mara kwa mara. Ninahudumia mara kwa mara, yani ninaviuza mara kwa mara. Kwa hiyo ni kawaii kuvishika. Vichache mtu mmoja mmoja anapokuja haikuwa shida. Ndani ya mwezi mmoja mimi nikaelewa labda bosi alete kitu kingine kipya, na vitu ambavyo vinauliziwa hapa ambavyo havipo basi tumekuwa tunaviandika. Huyu kaka ananiambia bosi ataleta, na kweli vinaletwa. Ndani ya mwezi mmoja huyu kaka aliondoka, nikabaki mwenyewe sasa.
Chesco anasema mara nyingi niko hapa dukani mwenyewe, lakini nakumbuka kuna nyakati zikafika hizi tangu nimefungua biashara, tangu niko hapa ndo naingia ama ndo unafika wakati unasema sikukuu. Huyu dada akaniambia sikukuu itabidi ufunge duka, yani biashara, ofisi itafungwa, nifike kwake, niende kwake tukasherekee sikukuu. Chesco anasema dada amenieleza hayo, lakini nakumbuka sana siku kama ilipofika kesho yake, nakumbuka huyu dada ambapo naishi kwake naye pia akanieleza, akaniambia sikukuu natamani tutoke, natamani twende pahala. Unakaa dukani muda mrefu sana, unakaa kwenye biashara muda mrefu, sikukuu bosi wako nilishia kumgusia na nikaambia mpe likizo Chesco, nafikiri amekupa. Nikamwambia ndio, amenipa likizo na inabidi niende nyumbani huko, yani niende kwake, ameenda chakula. Akaniambia hapana. Nilimwambia kupe likizo lakini sio kukuchukua, lengo mimi nataka nitoke na wewe. Chesco anasema nikamwambia sasa bosi amesema lazima tuende kula. Chesco anasema dada akaniambia hapana, hajasema lazima, amekukaribisha. Elewa na kukaribisha, elewa lazima uje, kwani ni amri. Amekukaribisha. Kwani mtu akikukaribisha sehemu Chesco, ukisipoenda na kuua, si ratiba zako, na wewe una ratiba zako, na ratiba yako mimi nataka tutoke. Hivi kweli tukae nyumba moja, uniruke mimi uende kwa mtu mwingine, alafu mimi? Chesco anasema nikamwambia wewe si utatoka na mtu wako shemeji au yoyote. Chesco anasema dada akacheka akasema, Chesco bwana, mimi nataka nitoke na wewe. Ushakuona kuna mgeni anaingia humu ndani tofauti na ndugu zangu? Chesco anasema nikamwambia hapana. Akasema basi nataka tutoke wote. Chesco anasema kweli siku hii imefika, bosi akaniambia saa ngapi unakuja? Chesco anasema nikamwambia hapana, nimepata ratiba. Akaniambia ratiba? Ratiba ipi? Yaani kwa nini ratiba nyingine ingiliene akati nilishakueleza kwamba huku mimi napika, nataka uje? Chesco anasema nikamwambia bosi utanisamee, mimi nimepata ratiba nyingine ya muhimu sana. Bosi akaniambia basi sawa, au natoka na fulani, akamtaja jina rafiki yake. Chesco anasema nikamwambia ndio. Akasema basi sawa. Lakini niliona kabisa huyu dada kama amekuwa mnyonge, yani amekuwa mnyonge. Ndio, yani amekuwa mnyonge kweli kweli. Chesco anasema ulifika wakati hii siku huyu dada aliweka ratiba yake tukatoka. Ndio, na sehemu ambayo tunaelekea yeye anaijua. Lengo tunakwenda kufurahi huku. Anasema tunakwenda kuenjoy, tunaenda kuzungumza, tunakwenda kula sikukuu, yani mambo mengi kweli kweli. Chesco anatueleza haya. Chesco anasema tulipata nafasi ya kutoka mimi na huyu dada. Chesco anasema mimi sikufurahia mavazi yake, mazungumzo yake, yeye anaonekana kumzungumza vibaya kweli kweli rafiki yake huyu dada ambaye mimi ndo amefungua hii biashara. Akaniambia ni binti ambaye hajatulia, wala usije ukatazama mara mbili mara tatu.
Huku mjini sio kila vinavyong'aa ni dhahabu. Huku mjini watu wameshamalizika kazi zao. Nikamwambia sijakuelewa, umemalizika kivipi? Chesco, huku mjini watu wanaumwa. Huku mjini watu wanatumia dawa. Chesco anasema nikamwambia, sasa wakiumwa wataka wasitumie dawa si watakufa? Dada akacheka akasema, Chesco, shida yako wewe kwenye vitu vya serious unaweka vituko. Nielewe basi kama mtu mzima. Watu huku mjini nikizungumza wanatumia dawa na maanisha kwamba afya zao si watu wazima. Yaani ni watu ambao wana matatizo yao. Utaingia kwenye matatizo. Maradhi sasa hivi ni mengi. Mwanamke mzuri ni yule anatafuta kwa jasho lake, anapambana. Kama mimi nimekubali kuajiriwa, nalipwa kwa jasho langu. Huyu anayetegemea vya kudanga, masponsa watoe pesa, na nyie vijana ndio mnapokimbilia huko, yeye apewe aje akupe wewe. Nikamwambia hapana, mimi hajawahi kunipa pesa ya kwamba ananipa pesa bila kumfanyia kazi, na ndio maana niko hapa nafanya kazi. Chesco anasema huyu dada akaniambia sawa, lakini nakueleza tu katika vitu ambavyo nitakuwa sikurupuke ndio hivyo. Nikamwambia hapana, hatuna mahusiano yoyote kimapenzi, najua unafikiria huko. Huyu dada anapenda kucheka na mimi unajua ni mcheshi. Kwa hiyo unapotukuta dukani siku nyingine tunacheka pamoja, ni kama wanavyocheka na wewe. Nyie wote nina waheshimu kama dada zangu. Akaniambia hapana, mimi sio kama dada yako. Chesco, mimi naomba tu nimalize utata hapa. Mimi nataka niwe na wewe, nataka nikubadilishie maisha. Yaani sio kama nafurahi wewe unapotoka unakwenda kuuza duka la mwanamke ambaye amechuma pesa kupitia wa baba, kupitia watu waliomzidi umri, masponsa. Najua atakutega. Yaani sisi bwana wanawake tukiamua jambo letu, mimi nataka hata hiyo kazi sitaki uwe nayo. Chesco anasema ni kwamba kwa nini unamzungumzia vibaya rafiki yako hivyo? Si ni rafiki yako huyu? Kwa nini unamzungumza hivyo wakati ndo rafiki ambaye yeye anajivunia wewe? Yaani yeye kwenye stori zake asipokutaja sijui anajivunia sana wewe. Kwa nini unamzungumza hivyo? Mna ugomvi? Dada akaniambia hatuna ugomvi, ila kila mwamba ngoma huvutia kwake. Kivipi? Hapana Chesco, uvutie kwake kwa sababu mimi nimekupenda wewe na kutaka wewe. Yeye ana tamaa sana, leo huyu leo yule, na bado nasikia anakutaka na wewe. Alishia kunigusia hicho kitu, amekupenda tangu muda mrefu. Chesco anasema udada alizungumza mambo mengi, nikamwambia mimi kwa upande wa mahusiano, yani mimi kwanza nimekuja mjini natamani kumuona kaka yangu, ninatamani kukutana na kaka yangu, lakini pia kingine natamani sana niwe napata chochote na kituma nyumbani. Ndugu zangu mwanzo hawakujua nilipo, lakini sasa nimeshawapa taarifa niko mjini na niko salama. Sasa wako tayari kupokea. Kwa hiyo mimi natamani kwanza niweke mambo yangu sawa. Chesco anasema huyu dada akaniambia sawa, lakini kama ni hayo ya kuweka mambo yako sawa, tutaweka tukiwa pamoja, tukiwa wawili.
Siwezi kukaa nyumba moja na mwanaume alafu nisimwambie jambo kama hili hasa kwa mwanaume ambaye mimi nimempenda. Chesco anasema nikamwambia sawa, lakini mimi ya kwangu nikishafanyia kazi mambo yangu ya msingi, akili yangu itatulia na itakuwa tayari kwa ajili ya jambo hilo. Sio kwako, sio kwa bosi wangu. Na bosi wangu haja kuniambia mambo kama hayo. Ndio wewe unaniambia. Na wala sidhani kama hata anahisi hivyo, kwa sababu hata dukani alikuwa na mtu wake. Mtu wake ndo alikuwa ananielekeza. Mwanaume wake alijitambulisha kwangu. Chesco anasema huyu dada akaniambia ndo hao sasa ambao mnapangwa, lakini yeye anakupenda wewe kama hujui sasa, na mimi nataka nikuwahi wewe kwa sababu mimi nimekupenda kweli kweli. Yeye ni penda penda, anaweza akasema amekupenda lakini akakuharibia muda wako tu, leo huku leo kule. Siku ilikuwa nzito kweli. Chesco anasema siku hii kwangu ilikuwa ngumu, ilikuwa nzito kwa sababu ya mambo mazito nayoelezwa ambayo mimi sikuwa tayari nayo. Tulirudi nyumbani, lakini bado hata usiku wa siku hii dada amekuwa akinisumbua. Ananiambia kwa nini ukalale chumba hicho? Kwa nini usije huku tulale pamoja? Nikamwambia hapana. Chesco anasema dada aliingia chumbani kwake, lakini bado ni mtu ambaye tunasumbuana, tunaishi pamoja, lakini bado yupo chumbani kwake, lakini lazima atume message. Ukinimisi niambie, ukihitaji chochote kwangu niambie. Chesco anasema nikamwambia sihitaji chochote mimi. Mimi siku nitakuwa na amani nitakapomuona kaka yangu. Ndio, Chesco anasema siku zikasogea. Niko kwenye kazi ya huyu dada. Huyu dada ni mtu mwenye pesa kwelikweli hivi sasa. Yeye naona mambo anayoyafanya ni mambo makubwa makubwa. Ndio. Lakini anampenda sana huyu rafiki yake. Lakini huyu dada hana jema kabisa na huyu, na mimi siwezi kuzungumza kuwachunganisha. Chesco anasema nakumbuka siku hii huyu dada alifika dukani. Yaani huyu bosi wangu alifika hapa dukani akanielezea. Akaniambia, Chesco, nimekaa nikafikiria sana. Ulishanielezea unatamani kukutana na kaka yako. Unatamani kujua kaka yako yuko wapi. Sasa ninacho kipato, nina uwezo wa kutangaza dau lolote. Unanifanyia kazi nzuri sana. Mwaka umeisha, nimeona kazi unaifanya kwangu, umeifanya kazi kubwa sana. Ikiwa ni biashara bado mpya, lakini nimeona mwanga sana. Sasa mimi nataka nikupe zawadi moja tu. Nihakikishe nafanya kila niwezalo, tutangaze hata dau lolote, hata kama ni kiasi kidogo cha pesa. Mtu atakayefanikiwa kumpata mtu fulani, tutoe matangazo, tusambaze na picha. Mimi nitagharamia. Picha kaka yako si unayo? Nikamwambia ndio. Kaniambia basi vyote hivyo tuvifanye, mimi nitavilipia, na atakayempata tunatoa zawadi. Tubahatishe, tunaita kubahatisha, kwa sababu ni kitu ambacho kipo ndani ya uwezo wangu. Ambacho hakipo ndani ya uwezo wangu ni mambo ya Mungu tu. Kama atakuwa yupo na sisi katika ulimwengu huu, pengine Mungu kampenda zaidi, basi hatuwezi kulazimisha. Lakini kama yupo katika dunia hii, yupo hapa pa Tanzania, kwa gharama nazoenda kuzitumia, kama ni mzima, lazima tutampata.
Kabisa tutampata, niko tayari. Chesco anasema nikamwambia na kushukuru sana. Chesco anasema nilishiwa hata maneno. Unajua mimi maneno ya ndugu zangu, dada yangu, ndugu zangu wengine usema kaka pengine amekimbia na pesa za baba, za mafao ya baba baada ya wazazi wetu kufariki. Ndugu wengine wanasema pengine kaka alishafariki. Yaani kila mtu anazungumza lake, maana tangu alipotoka kijijini kuja mjini kufuatilia kazi, lakini vile vile chochote ambacho kumuhusu baba hatujawahi kumpata tena. Tulisubiri sana, miaka ilikimbia, tukasubiri na tukafika hatua tukakata tamaa. Ndio Chesco anasema sasa mimi nina imani. Dada akaniambia usijali, tutafanikisha hilo. Unapoishi pana amani? Nikaambia ipo amani. Akaniambia niambie kweli. Nikamwambia kweli bosi, hakuna shida, mnaishi vizuri na fulani. Nikamwambia kabisa. Akaniambia sawa. Chesco anasema basi huyu dada, nilifanya utaratibu wa kuzungumza na dada yangu na picha ikatumwa, matangazo yakabandikwa, yani kutangazia anatafutwa mtu fulani, atakipatikana anayemfahamu, anayemjua, basi kuna zawadi. Ni kiasi cha pesa ambacho dada alikitangaza, sema kuna zawadi itapatikana, yani mtu atapewa zawadi. Ndio Chesco anasema huyu dada akaniambia, naona bosi wako amepiga kwenye mshono, kwenye furaha yako, utanikumbuka tena mimi sasa? Nikamwambia sijakuelewa, una maana gani? Akaniambia naona amebandika matangazo, ametoa matangazo kwenye vyombo vya habari huko, eti anakusaidia kukutangazia kwamba unamtafuta kaka yako, na wewe uliniambia yani akili yako ipo kwa kaka yako. Na naona ameamua kuniwahi. Si utampenda yule sasa, utanipenda mimi sasa tena? Chesco anasema nikamwambia dada, nakuomba tu, hebu akili yangu ipoe kidogo, akili yangu inakuwa ya moto kweli kweli. Mna nini nyie? Sana sana wewe, mbona mwenzako anakuzungumzia vizuri? Chesco anasema dada akaniambia, kwani mimi kuwa na wewe, wewe ni mume wake? Kwa nini unaona kama mimi nakosea mimi kuwa na wewe wakati hamna chochote kinachoendelea kati yako wewe na yeye? Tupo kwenye Maisha Halisi, simulizi ya rafiki anaitwa Chesco. Chesco anatueleza. Chesco anasema nakumbuka sana siku hii dada alinieleza mambo haya, akanieleza mimi naona mtu huyu anataka kuwahi kwa sababu anakufanyia yale ambayo unahitaji. Chesco anasema nikamwambia mimi ninamshukuru, huyu ni bosi wangu, namshukuru sana. Sijajua wewe unachokifikiria, lakini mimi ninamshukuru kwenye maisha yangu, anagusa maisha yangu. Chesco anasema nakumbuka mwezi wa kwanza ukapita tangu tumetoa matangazo, kaka yuko wapi? Atakayempata kaka basi kuna kiasi cha pesa bosi wangu amekitangaza. Chesco anasema ukapita mwezi wa pili, matangazo yanafanyika tu. Ndio. Chesco anasema nakumbuka ulifika mwezi wa tatu tangu matangazo yametolewa. Chesco anasema hii siku kwangu ilikuwa kama ni ndoto, sikuamini, sikutegemea. Chesco anasema nakumbuka niko hapa ofisini. Chesco anasema kumbuka kuna mama alifika hapa, yani mama amejistiri. Unajua kuna mama ambao wanavaa katika namna ambayo yani Amejitanda, yani sikumuona, yani aonekani uso. Ndio. Unaona tu macho. Chesco anasema mama amefika hapa, kamsalimia. Chesco anasema aliitikia, nikamkaribisha. Akanambia nimekuja kwako moja kwa moja, wewe si ndo Chesco? Nikamwambia ndio, na wateja wote wananifahamu hivyo. Akaniambia hapana, mimi sio mteja, mimi sihitaji chochote kwenye ile duka. Mlikuwa mnatangaza atakayempata kaka basi kuna zawadi inatolewa. Nikamwambia ndio. Umemwona? Umempata wapi? Chesco anasema mama akaniambia Kwa mfano anasema amepatikana, mimi hapa, mtanipa hicho kiasi, yani mtanipa kwanza au mpaka mumuone kwanza? Chesco anasema nikamwambia vyote ukiitaka, yani vyote. Yuko wapi? Oh, nikitazama time yangu imekimbia. Natamani sana tukutane siku ya kesho kuweza kujua yapi Chesco anatamani tuweze kuyafahamu. Ndio, huyu mama ni nani na anatoa ushirikiano gani? Pengine amempata kaka yake Chesco, ni nini kinaendelea hapa? Muda wangu hautaruhusu kuyasema yote yaliyobakia. Natamani kesho tukutane hapa tuweze kusonga mbele zaidi. Mimi naitwa Kijumbe Brand.